Wengi wanapoambiwa kwamba mwisho wa dunia, yaani kiama, utafika, mara nyingi hawaamini kabisa, wanaona ni kawaida sana kwa sababu watu wanazaliwa na wengine wanakufa. Na wapumbavu wengine wamefikia hatua ya kukufuru kabisa, wakisema kwamba mwisho wa dunia ni pale utakapokufa tu, sio zaidi hapo, huku wakisadiki tafiti za kisayansi ambazo mara nyingi zinapingana na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wengine utawasikia wakisema tangu enzi za mababu na mababu tumeambiwa kuna mwisho wa dunia. Wakristo wanaamini Yesu atarudi, huku Waislamu wanasema ipo siku ya hesabu, yaani siku ya Kiyama. Lakini mbona hatuuoni huo mwisho wa dunia? Hilo ndiyo swali kubwa zaidi wanalojiuliza. Bila shaka zipo baadhi ya tafiti zimebainisha kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Matukio ya sasa yanayotokea ulimwenguni, majanga, vita, mabaa ya njaa, magonjwa ya ajabu na kadhalika, ni dalili tosha kabisa kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Tafiti mbalimbali za sayansi nazo zinaashiria hivyo hivyo kama ilivyoandikwa kwenye vitabu vitakatifu. Sayansi na teknolojia imeleta mabadiliko makubwa sana, ambapo hivi sasa dunia ipo kiganjani, na wengine wanasema dunia ni kama kijiji, yaani nipo Tanzania lakini bila kupiga hatua yoyote naweza kuwasili katika majiji makubwa kama New York City, Florida, London na kadhalika. Mimi naitwa Ngalima, Instagram Ngalima. Nitafute huko tuongee mengi sana na tubadilishane mawazo. Leo hii watu hawatembei na Biblia wala Quran, bali wanavipata vitu vyote hivyo kupitia simu zao za viganjani. Suala la kununua vitabu linaonekana ni swala la kale sana, na kama hutoamini, hebu leo tembelea maktaba. Hakuna watu kabisa. Hakuna anayejisumbua kwenda kuulizia bei, achilia mbali na kununua tu vitabu. Hii inaonekana ni mafanikio makubwa ya tafiti za kisayansi na teknolojia. Lakini hebu jiulize, siku mitambo yao hiyo ya intaneti itakapozima, hali itakuwaje hapa duniani? Na watu watawezaje kusoma vitu vyao mbalimbali? Watawezaje kujiona wao wapo duniani? Kwani sasa mtu anaamini simu ndiyo rafiki yake wa pili akitoka yeye. Hiyo tafsiri yake ni rahisi sana, kwani inasadifu maandiko matakatifu kwamba neno la Mungu halitoonekana wala kupatikana kwa urahisi. Si Qur'an wala Biblia ambazo zitakuwepo, kwa sababu hata mitambo ya kuchapa vitabu hivyo kwa sasa inaweza kufunga kabisa kutokana na kuingia hasara tu kutokana na teknolojia hii inayokuja kwa kasi sana. Kivipi? Tunaweza kupata vitabu vya aina mbalimbali kupitia kusambaziana kwenye mitandao mbalimbali. Hata hivyo, wanajiografia na mambo ya sayansi wameeleza kwamba mambo ni dhahiri kabisa yanayotokea sasa hivi kama ni viashiria vya mwisho wa dunia. Majanga na mabadiliko mbalimbali ya tabia nchi na viumbe vya ajabu vyenye sura ya kutisha ndivyo vitu ambavyo vimechukua sehemu kubwa sana katika filamu mbalimbali za Hollywood. Hivi vyote vinaashiria mwisho wa dunia wa mwanadamu katika sayari hii ya dunia. Kwa hakika, kuanzia filamu ya miaka ya 1950 The Day of Earth Stood Still hadi filamu ya mwaka 60 The Planet of Apes mpaka filamu za hivi sasa zinazofahamika kama The Day After Tomorrow au After Earth. Kiama kimekaribia na kimedhihirika kabisa katika hadithi hizi za kufikirika zinazoashiria uhalisia na ukweli wa mambo. Lakini najua kwamba ingawa filamu hizi zinaweza kuwa ni za kufikirika sana na zinafurahisha pale utazamapo, wanasayansi wengi wana hofu ya kwamba kutokana na matukio yanayoendelea kutokea kila kukicha, mengine yakiwa mabaya kuliko hata yale yanayoonekana kwenye hizo filamu, kutoka kwenye magonjwa sugu na ya kutisha yanayofahamika kama kuvu au fungus hadi kwa ujio wa maroboti. Kuna mambo 9 hapa ambayo wewe huenda ukawa uyafahamu. Wanasayansi pia wanayaona mambo haya ndiyo ya kutisha kabisa na ni dhahiri shahiri mwisho wa dunia umekaribia. Kuongezeka kwa joto duniani. Mabadiliko ya tabia nchi ni mama hofu kabisa ya hofu zote za mwisho wa dunia, kwa Kwa sababu ndilo tishio kubwa linalokabili dunia kwa sasa. Hivyo umesahau rais wa nchi fulani mwaka jana tu alifanya kikao chake akiwa kwenye maji, akiwasilisha kwamba maji nchini kwao ni tabu kweli. Kama wanavyosema wanasayansi wenyewe kwamba sasa mabadiliko ya tabia nchi yamekuja kwa kasi sana. Ripoti nyingi ambazo zimekuwa zikiripoti habari za mazingira na maendeleo ya uchumi kwa ujumla, hasa vijijini, inatambua kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kufanya hali ya hewa yote kuwa mbaya. Yataongeza ukame katika maeneo kadha, kubadili mfumo wa uzalishaji wa wanyama, pamoja na kuongeza magonjwa mbalimbali na makubwa duniani, na kusababisha maeneo ya dunia yaliyo chini kuzama katika bahari ambayo imezidi kupanda juu. Matokeo ya mabadiliko hayo yatasababisha machafuko ya kisiasa, ukame wa kutisha, njaa, kuharibika kwa mifumo ya ekolojia na mabadiliko mengine yatakayoifanya dunia kuwa mahala pa kutisha na pasipofaa kabisa kuishi. Na tunaona taratibu sana dunia ikielekea huko. Je, umejirudisha kwa Mungu wako wewe? Tafakari na jirudishe haraka sana. Vimondo au asteroid ndivyo vinavyochukua sehemu kubwa kabisa katika filamu za kutisha, hasa zile za kisayansi. Lakini wanasayansi wanahofia kwamba upo uwezekano wa jiwe kubwa kutoka angani, yaani kimondo, ambalo linaweza kuporomoka na kuja kukandamiza ulimwengu wa dunia na kuifuta kabisa. Inawezekana kimondo hiko kilichowaua viumbe waliokuwa wakubwa zaidi na waajabu sana waliokuwa wakifahamika kama dinosaurs, ambao tumeendelea kuwasoma na kuwaona katika ngano za kufikirika, yaani hadithi za kale za kufikirika. Ingawa ni kweli walikuwepo ulimwenguni, kimondo hiko kiliwaangamiza kabisa viumbe hao, na huenda maneno ya wanasayansi yakawa ni ya kweli kabisa. Kuna kimondo na jiwe kubwa sana lililokuja duniani kwa kasi zaidi. Na tukio la Tunguska, kimondo kikubwa kiliharibu eneo la maili 770, takribani kilomita 2000 za msitu wa Siberia mnamo mwaka 1908. Jambo linaloogofya wengi zaidi pengine ni ukweli kwamba wanaanga wanafahamu tu kuhusu kuporomoka kwa mawe angani ambayo yanaishia kwenye anga za mbali katika mfumo wa jua, yani solar system. Je, kimondo hiko kinachoshuka kikipiga dunia sitasambaratika yote hii? Ngoja tuachane na hayo bwana. Majanga ya magonjwa ya mapya zaidi ya kutisha yanayoua bila tiba wala kinga yanaibuka kila mwaka na kila leo. Magonjwa yaliyoibuka katika miaka hivi karibuni ni kama SARS, yani Severe Acute Respiratory Syndromes, na mafua ya ndege, na magonjwa mapya zaidi yanayosambazwa na virusi vya Corona yakiwa yanafahamika kama Uviko 19, ambao huo ugonjwa wa Uviko 19 unasemekana ulianzia nchini China. Hii ni mbali kabisa na ukimwi na Ebola, kwa sababu maendeleo ya sasa yanatufanya tuhangaishe bila kwa sababu ya maendeleo ya sasa yanatufanya tuhangaike bila shida kulingana tu na uchumi wa dunia. Gonjwa la kutisha linaweza kusambaa kwa haraka sana kama moto nyikani. Kuna kumbukumbu nyingi sana jinsi ugonjwa wa Ebola ulivyomaliza watu wengi sana, hususan katika nchi za Afrika Magharibi, na bado unaendelea kuwa tishio kubwa sana mpaka sasa ulimwenguni. Hofu ya majanga ya magonjwa yanaweza kuiangamiza dunia mara moja na kwa kiasi kikubwa sana, anasema mwandishi mwenza aliyekuwa akifahamika kama Joseph Miller akishirikiana na mwenzake aliyekuwa akifahamika kama Ken Miller katika kitabu chao cha biolojia kilichokuwa kinafahamika kama Prentice Hall kilichoandikwa mwaka 2010. Majanga ya kujitakia. Majanga ya asili sio pekee yanayoweza kuleta hofu za mwisho wa dunia. Mwaka 2011 jamii ya wanasayansi ilipagawa na kuchanganyikiwa baada ya kugundua kwamba watafiti walikuwa wanatengeneza kirusi kipya cha mafua ya ndege kijulikanacho kama H5N1 ambacho kilikuwa kinasambaa kupitia njia ya hewa. Matokeo hayo yalizua taharuki kubwa sana duniani baada ya kubaini kwamba magonjwa ya kutisha ambayo ni ya kutengenezwa yanaweza au yangeweza kusambaa kutoka kwenye maabara za utafiti na yangeenda kuwaathiri kwa makusudi kabisa watu waliokuwa katika dunia nyingine au watu waliokuwa ulimwenguni na kusababisha janga la dunia ambalo ni kuu zaidi, au tunaweza tukasema janga kuvu la dunia au fungus miongoni mwetu. Ijapokuwa bakteria ni hatari sana, lakini majanga kuvu, yani fungus, ni hatari zaidi ya hata hao bakteria. Daktari mmoja aliwahi kusema, tumekumbana sana na ugonjwa mpya wa fungus uliowashambulia wanyama wa jamii ya amphibia ambao una madhara ya kutisha sana. Ni wazi kwamba akitokea fangasi mwingine wa kutisha kwa binadamu, yatakuwa ni majanga makubwa na ya kutisha, na hakika fangasi hao watachukua ulimwengu wetu au watu kwa ujumla kwa kiasi kikubwa sana, na itatisha sana. Haya ni majanga ambayo yanaandaliwa na mwanadamu mwenyewe. Je, huoni sasa hivi watu wanakesha maabara kutengeneza virusi vipya na kuviachia ili tu binadamu wenzao wapoteze uhai na badala yake watengeneze tiba tu kwa ajili ya kuwaponyesha, then wapate pesa. Hakika pesa inaua, pesa ina run dunia. Vita ya kinyuklia. Mataifa mengi hivi sasa yamekusanya malighafi mbalimbali kutengeneza silaha za maangamizi, hasa za nyuklia. Ingawa mengi kati ya mataifa hayo yamekuwa yakikanusha hadharani kabisa katika vikao vya usalama duniani. Ukweli bado uko pale pale kwamba yanatengeneza silaha hizo na yamezificha kabisa silaha hizo, huku yakiendelea kutafuta malighafi kila pembe ya dunia, hasa katika madini ya uranium. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo sasa zinachimbwa uranium kwa kiasi kikubwa sana, na makampuni makubwa yanayochimba uranium hiyo yanamilikiwa na serikali ya Urusi, ambayo kwa miaka mingi inafahamika kwamba iko imara kijeshi na inaendelea kufanya tafiti za silaha mbalimbali. Kwa hivyo wanasayansi wana hofu kubwa sana kuhusu tishio la mwisho wa dunia, hasa vita ya nyuklia. Fikiria sasa hivi tu kama wapo wanaovaa mabomu ya kujitoa mwanga. Hebu fikiria kitu kingine. Je, akitokea mwenda wazimu mmoja akaenda kubonyeza batani ya bomu la nyuklia kulilipua dunia, itakuwaje? Umesahau tukio kubwa zaidi lililotokea karne zilizopita kule nchini Japan, tukio la Nagasaki na Hiroshima. Ukiacha na jitihada za silaha kali za Kim Jong-un, rais wa Korea Kaskazini, pamoja na silaha za nyuklia za nchini Iran, kuwepo kwa viwanda vingi vya nyuklia duniani kunaweza kusambaratisha dunia kama silaha hizo zinaweza kuwa katika mikono ya mwendawazimu mmoja. Ujio wa maroboti. Filamu ya The Terminator ambayo ilichezwa na msanii nguli sana, mwigizaji nguli vile vile Arnold Schwarzenegger, inaweza kuwa ni ya ubunifu tu wa kisayansi, lakini mashine na mitambo za mauaji inayoendeshwa na watu kwa sasa inaweza kuwa karibu na inaweza vile vile ikawa halisia. Je, jiulize kama mitambo hiyo au roboti hao watakata nyaya moja tu na kumsaliti binadamu, huwezi ukaona itakuwa ni hatari sana, kwani vifaa hivyo havifi, itakuwaje ulimwenguni? Miaka kadhaa iliyopita, Umoja wa Mataifa ulipiga marufuku kabisa matumizi ya roboti ya mauaji. Inawezekana hiyo ilitokana na ukweli kwamba wataalamu wanahofia kuwa njia nyingi zimekuwa za kutengeneza. Wanasayansi wa kompyuta wanafikiria kuhusu kukaribia kwa umoja kabisa, mahali ambapo uwezo wa kufikiri wa kutengeneza, yani artificial intelligence, utazidi uwezo wa kibinadamu. Yani robot hapa atatengenezwa, atakuwa na akili kubwa sana kumshinda binadamu, na hiyo imethibitishwa katika roboti nyingi ambazo zimetengenezwa. Usimsahau roboti Sofia ambaye anaweza kufanya mahojiano, na vile vile roboti huyo angetamani sana kuolewa. Je, nyaya yake ikikatika na kumsaliti mtu wa dunia na kumsaliti mtu au mtu ambaye ametengeneza roboti hiyo, itakuwaje? Ongezeko la watu duniani. Hofu ya ongezeko kubwa la watu duniani limeonekana kuanzia karne ya 18 wakati Thomas Malthus alipotabiri kwamba kuongezeka kwa watu duniani kutasababisha njaa na kuijaza dunia, huku idadi ya watu duniani ikiwa inakadiriwa kuwa ni zaidi ya bilioni 7 na ikiendelea kupanda juu na kwa kasi ya ajabu. Wahifadhi wengi wanadhani kwamba ongezeko la watu ni mojawapo ya majanga ya dunia. Ndiyo maana wataalamu sasa wanakuja na nadharia tofauti tofauti za kupunguza watu duniani. Kuna daktari mmoja aliwahi kusema wataanza kupunguza watu kwa kasi sana katika nchi za Afrika, kwani hawana faida yoyote duniani. Makala hii kwa leo naomba ishie hapa, kwani kuna mengi sana nyuma ya pazia ambayo yanaashiria kuwepo kwa mwisho wa dunia. Turudi kwa Mwenyezi Mungu wetu. Mwenyezi Mungu ndiyo kimbilio letu siku zote. Mimi ni Ngalima, tukutane wakati mwingine. Unaweza kutembelea kurasa zangu za Instagram kwa kuandika I am Ngalima, na hapo ukifika tutabadilishana mawazo na kuangazia mengi sana yanayojiri duniani. Kwa sasa, kwa heri.